Jamii tuulize 2027 ni nini mumefanya? Lakini wewe ukianza, yani kuna msemo wa Msomali anasema ninka niga ninka usoda ninka niga ninka usoda. Sasa mimi sasa kama wewe umeshindana na huko MP, Kizungu hujui,Kiswahili hujui, eh? Eh? Wewe ni kiongozi, sijui wewe ni kiongozi aina gani, sijui hata umefika pale vipi, eh? Jamii ndogo ndogo. Hussein mheshimiwa baba yangu anapendwa, kusema ukweli. Wakati alikuwa uongozini alifanya kwa haki. Najua kama madrasa ya Bura alichangia almost 9 million, saa hii inaendelea mpaka wa leo, na Mwenyezi Mungu anamwandikia thawabu. Jaridende alipeleka maji ya almost 120 million. Imagine wewe ni kiongozi, Mwenyezi Mungu akakuchagua, unakataza baadhi ya jamii nyingine unakataza ID. What is ID? Unakataza birth certificate, unakataza vitu vingine vidogo vidogo. Alafu nyinyi, kusema ukweli, nyinyi Orma, nyinyi watu wabaya, wacha tuongee ukweli, nyinyi ndio mnamchagua huyo jamaa, tunajua vizuri, alafu tunawaambia ukweli. Wacha tuwaambie ukweli, tutawasamea mpaka miaka ngapi? Ha? Mtarudia? Hebu inueni mkono juu. Mmekubali? Imagine wewe ni MP, Mwenyezi Mungu amekuchagua. Aliyokutaka, aliyokupigia kura, eh? Aliyokupinga yameisha. Sasa ni wakati wa kazi. Unamkataza mwananchi ID, what ID? Alafu nakwambia hii ujumbe mfikie tafadhali. Sisi kama jamii ya Wardei tuko na MP saa hii. ID hata tunaweza kata mpaka hata Bura. Tunaongea ukweli. Tuko na ma MCA za gangari, alafu ukiingilia hiyo nyumba tutafurugana mkono. Mmesikia vile tunafurugana sisi? Ukituingilia sisi tutafurugana. Hakuna mambo hata kusema sema hivi na hivi. Ile nyingine, nyinyi mlipotuchagua sisi tukaenda tukafanya uchaguzi. Alhamdulillah, mimi baadaye niliregret, sikuwa nataka kumchagua Mheshimiwa Osman Nur Galole, lakini baada ya kumchagua, unajua ukweli mzuri, na hiyo ni amri ya Mungu, lakini sababu alikuwa Abdullahi Dai, yeye ndo alikuwa ametuongoza, ametuletea huyu kijana na tukamchagua vizuri. Leo mnapiga makofi, lakini kesho tukimleta gavana wengine hata makofi watatunima. Mimi nawajua. Eh? Alafu sisi tukakaa, tukaangalia, tukachambua chambua, tukamchagua Mheshimiwa Osman Nur Galole. Na leo kusema ukweli anaongoza hiyo nyumba vizuri bila huyo, wewe ni hivi, wewe ni hivi, wewe ni hivi, wewe mtu mkubwa, Mwenyezi Mungu akakufanya MP. Kizungu hujui,Kiswahili hujui, ID unakataza wengine. Imagine unaongeza kwa kila kabila Uwezo Fund, Uwezo Fund. Watu wanakaa kikao kwa mara mara, wanachukua 2000 unanima baadhi ya kabila nyingine. Wewe ni kiongozi aina gani wewe? So tunaomba tuheshimiane. Mambo ya assembly tuachiwe. Sisi ndo tutajua vile tutaendeleza. Wewe fanya national government vizuri, utuletee majawabu. Tupate jawabu ile utaleta wewe. Mimi niko na mchango hata mimi huko Banga. Naomba mheshimiwa babangu afike hiyo siku. Na mheshimiwa 2017 mheshimiwa Amina Deka tulikuwa naye Kanu. Sasa hii 2027 amenisahau, 2022 amenisahau kabisa. So naomba mheshimiwa, hiyo wakati nitakwambia vizuri, tafadhali naomba ufike hiyo mchango ya Banga, tufanye mchango wa madrasa inshallah ikiwezekana. Ya mwisho, nadhani sisi huu mwongozo tumeanza, nyinyi ndio mtamalizia. Mkimalizia vibaya sawa sawa, itaenda vibaya. Mkimalizia vizuri itaisha vizuri inshallah. Na kwa hayo machache nashukuru sana.